Kundi la vijana la Jitambulishe linalopatikana katika eneo la Kongu mjini Murang'a linashughulika na upanzi wa miche ya miti. Kundi hilo lenye wanachama 25 lilianzisha shughuli za uhifadhi wa mazingira tangu mwaka 2017 na kila mwanachama amepanda miche ya miti shambani kama kielelezo.
Nimekuja kusupport one of my groups ambayo inaitwa Jitambulishe Youth Group ambayo mimi ndio patron.
Kundi hilo kupitia kwa usaidizi wa Gladys Wambui limekuwa likishughulika na upanzi wa miche ya miti kwa minajili ya kuuza, huku wanunuzi wakitoka Nanyuki, Samburu, Nairobi na Kisumu.
Vile tunavyoendelea kutengeneza hizi tree nurseries huku locals, tunaona hawa watu wataweza kupata biashara mzuri na wataweza hata kupata aina mbalimbali za matunda ambazo ndio sana sana huwa sisi ndio tunafanya katika hii project ya Jitambulishe Youth Group.
Eric Irungu na Isobio Njoroge wanasema walikuja kwa pamoja kwa minajili ya kujipatia shughuli baada ya kukosa kupata ajira. Njoroge akielezea changamoto zinazowakumba hasa gharama ya usafirishaji wa miche na pia kukosa mtaji wa kuendeleza shughuli zao.
Challenges zenye tunapatana nayo kwa hii kazi, kuna ya kwanza ni maji, so unapata hatuna storage ya maji mzuri, so seedlings zetu tena hazipati hiyo nini maji kabisa. So ingine nayo tuko nayo ni marketing.
Wanachama hao hukutana kila wiki kujadili mafanikio na changamoto zao, sana sana gharama ya juu ya kuendesha shughuli zao, ukosefu wa maji ya kunyunyuzia na kazi ya kutunza miche hiyo.
So kutoka wakati tulianza hii kikundi, saa hii tumeweza kupanda more than 50,000 avocados na maembe pia.
Kundi hilo limekuwa likitafuta njia za kuuza miche yao kama njia mojawapo ya kuitikia wito wa Rais William Ruto wa Wakenya kupanda angalau miti bilioni 15 katika muda wa miaka 10 ijayo. Fredrick Wambua, Undugu TV.